Nabihi alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Mheshimiwa Mbunge wa Ilala na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Musa Azzan Zungu, Mheshimiwa Gilbert Kiswe Kwesi, kaimu mganga mkuu wa hospitali yetu hii ya Amana, Mheshimiwa Saadi Kimji, diwani wa Ilala, na Mheshimiwa Azim Khan ambaye ni diwani wa Mchikichini, Shekhe wetu Abbas Ali Othman Bantulaki, kiongozi mkuu wa taasisi yetu ya ZAMZAM Center, lakini pia msaidizi wa Shekhe Abbas Sheikh Hassan Yusuf Kweka, ndugu mliohudhuria nyote kwa ujumla wenu, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taasisi yetu ya ZAMZAM Center ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya kusaidia jamii kwa ujumla wake, lakini pia ikiwemo swala zima la kuwasaidia na kuwahudumia na kuwapeleka mahujaji wanaokwenda hija nchini Saudi Arabia ama wanaokwenda Umra. Leo taasisi yetu ya ZAMZAM Center imebahatika kufika hapa katika hospitali hii ya Ilala kwa lengo la kugawa viti vinavyoweza kuwasaidia wagonjwa wasioweza kutembea, kwa maana viti vinavyowasukuma wagonjwa, wheelchairs. Viti hivi vinatolewa na taasisi yetu muda tu wa kuwa yenyewe inajishughulisha na mambo hayo. Kwa hiyo nisitawilishe maneno, nimkaribishe moja kwa moja kiongozi wetu Sheikh Abbas Ali Othman Bantulaki azungumze machache, na akimaliza atamkaribisha kaimu mganga mkuu Bwana Gilbert, naye atamkaribisha Mheshimiwa Zungu ili akabidhi hizo wheelchairs.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata afya na kukutana katika siku hii ya leo azimu. Lakini pia sio siku ya hutuba wala nini, ni siku ya makabidhiano, na tukizingatia kwamba mheshimiwa baada ya hapa na safari, kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika lengo letu ambalo lilotukutanisha hapa. Lakini pia kabla ya yote hayo, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunapenda kuzidi kumwombea dua kiongozi wetu, mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na juhudi zake za ufanisi, na tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima kutuongoza nchi yetu hii kufikia malengo tunayotaka na tunayokusudia. Pia ampe umri mrefu yeye na wasaidizi wake wote katika kufanikisha masuala ya kuwatumikia wananchi wake wa Tanzania. Baada ya hapo, sitaki kuongeza maneno mengi tukaharibu shughuli. Mimi napenda kumkaribisha kaimu dokta mganga mkuu hapa, yeye aendelee na ratiba kama tulivyoikusudia.
Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima na taadhima, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumekutana leo hii katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana kushuhudia jambo ambalo wenzetu wameguswa kulifanya kwetu. Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, naomba kwanza niseme tu machache. Kwanza, ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mbunge wa Ilala na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, wa Muungano wa Tanzania, tunayo heshima kubwa kwanza kukukaribisha wewe katika taasisi hii ambayo kimsingi ni taasisi ambayo iko ndani ya jimbo lako. Ni taasisi ambayo imepitia hatua nyingi, lakini ni taasisi ambayo kwa sasa hivi imepiga hatua nyingi katika kutoa huduma.
Lakini pamoja na hayo, nawashukuru ndugu madiwani ambao wako mbele yetu hapa, diwani wa Ilala, diwani wa Mchikichini, lakini pia viongozi wa taasisi ya ZAMZAM na viongozi wa chama na serikali ambao wako mbele yetu, viongozi katika safu ya management ya hospitali ya Amana pamoja na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau wetu wa afya. Labda kwa ufupi tu kabla sijakukaribisha, Amana Hospitali ilianzishwa mwaka 1954 na imepitia hatua mbili kabla ya kufikia hatua hii ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Mwaka 1982 ilipandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya. Na baadaye miaka 8 baadaye mwaka 1990 ilipandishwa hadhi kuwa hospitali ya wilaya. Na baadaye mwaka 2010 kupitia gazeti la serikali ilitangazwa rasmi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo utaona tangu ilipoanza, ilianza ikiwa changa, ikitoa huduma za msingi kabisa za afya kwa maana ya primary health care, lakini sasa hivi tunaongea utoaji wa huduma za kibingwa na sasa tunaelekea katika hatua ya kuanza kutoa huduma za ubingwa bobezi. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo hospitali imepiga tangu mwaka 1954 ilipoanzishwa mpaka leo hii 2023 tunavyozungumza hapa. Kwa wastani hospitali inapokea wagonjwa wa nje wapatao 500 kwa siku, na ukipiga hesabu ya haraka utaona kwamba kwa wastani kwa robo mwaka tunapokea wagonjwa wasiopungua 45,000. Na siku za karibuni tumeona ongezeko kubwa sana la wagonjwa ambao kutoka hiyo 45,000 ambao tulizoea katika robo mwaka zilizopita mpaka kufikia hii robo ya mwisho ambayo tunaimalizia tumepokea wagonjwa wapatao 55,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ongezeko hilo la zaidi ya wagonjwa 10,000 kwa robo mbili tu zilizopita. Lakini kwa wastani hospitali pia inalaza wagonjwa kati ya 50 mpaka 80 kwa siku, na ina uwezo wa vitanda 350. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kwa ongezeko hili nililolitaja linaizidi uwezo wa hospitali. Kwa wastani kwa sasa hivi tunavyoongea hivi leo tuna wagonjwa wasiopungua 400. Na kwa wastani ukilinganisha na sensa ya 2012 na sensa ya 2022 kuna ongezeko kubwa la wagonjwa. Kwa sasa kwa mujibu wa sensa ya mwaka jana, hospitali inahudumia wagonjwa wapatao 1,500,000. Hii ni catchment area ya Amana, 1,500,000. Lakini kwa kuwa tunazungukwa na nchi mbalimbali, lakini pia wenzetu kutoka mikoa mbalimbali, hospitali imekuwa ikipokea wagonjwa wa rufaa na wasio na rufaa. Kwa hiyo ukiacha hiyo 1,500,000 bado tunahudumia wagonjwa wengine nje ya hii catchment area ya Amana. Kwa hiyo pengine tukiongelea katika takwimu sahihi tunahudumia wateja zaidi ya 1,500,000. Tutakumbuka kwamba kwa mwaka jana kulikuwa na mapinduzi makubwa sana katika huduma za afya, ambapo awali hospitali ilikuwa inatoa baadhi ya huduma na baadhi zilikuwa bado hazianza kutolewa. Na kimsingi tunaishukuru awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki au kuelekeza haya mapinduzi ambayo kwa sasa hivi tumeshuhudia kwamba hospitali imeanza kutoa huduma za CT scan, imeanza kutoa huduma za wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, lakini imeanza pia kutoa huduma za utakasishaji damu kwa maana ya dialysis kwa wagonjwa wa figo. Kwa hiyo huduma zote hizi kupitia mradi wa IMF chini ya serikali ya awamu ya sita zimeweza kuwezekana kutolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Lakini tumeboresha huduma nyingine za magonjwa ya dharura. Nadhani tutakapotoka hapa tutaona pia kitengo chetu cha dharura namna kinavyofanya kazi, Ni eneo ambalo tumeboresha sana kiasi kwamba mgonjwa anapofika katika hali ya dharura, hii ndio sehemu pekee ambapo mgonjwa anaweza akaokolewa au asiokolewe. Kwa hiyo kuimarisha kitengo hiki kumefanya wagonjwa wengi wanaokuja katika hali mbaya, wagonjwa wenye ajali, waliopata ajali na magonjwa mbalimbali wameweza kuokolewa katika kitengo hiki. Sasa katika kutoa huduma, pamoja na mafanikio haya tunayoyaona, tuna changamoto zetu za msingi ambazo kimsingi ni kwamba tumeguswa pia na wenzetu ambao wameziona sehemu ya changamoto zetu na wameweza kufika leo hii hapa. Moja ya changamoto kubwa ambayo imetokea ni kwamba nadhani mmeona ongezeko la wagonjwa niliyosema hapo. Ni kwamba Amana imekuwa ni kivutio kwa wateja walioko ndani na nje ya Ilala. Kwa ongezeko hilo linafanya hospitali pia ielemewe katika kutoa huduma. Sio kwamba inaelemewa kwa maana ya watumishi, japo tuna upungufu wa watumishi wa 45%, lakini tunajaribu kwenda na hali halisi na watu kutumia muda wao mwingi katika kutoa huduma. Kwa hiyo eneo hilo ambalo tuna upungufu wa watumishi kwa 45%, tunajaribu kwenda nalo kama taasisi kwa kuajiri watumishi wa mkataba, japo ni changamoto. Tukiongelea 45%, maana yake inakaribia nusu, kwamba nusu ya waliotakiwa kuwepo hawapo, lakini tunajitahidi kwenda nalo walau kukabiliana na upungufu huo mkubwa. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ni kubwa sana kwa taasisi, moja ni inaendana sana na upatikanaji wa fedha na ufinyu wa bajeti. Nadhani ambao ni wenyeji wa Ilala mtakumbuka kwamba tangu hospitali imejengwa pengine kuna mabadiliko machache sana kwenye miundombinu. Na hiyo inatokana na kwamba ukiwa na ufinyu wa bajeti ni ngumu sana kuweza kufanya mapinduzi makubwa sana katika miundombinu. Tunajitahidi na kushirikiana na wadau wetu, na kimsingi tunashukuru sana Kemo Oil ambao walitujengea jengo la watoto na kwa sasa wanategemea pia kulipandisha kwa floor nyingine au orofa nyingine moja kuanzia mwezi Julai. Ndio maana awali nilisema pia tunawashukuru wadau ambao pia wamefika leo hii, kwa maana wameguswa na kuona kwamba Amana inahitaji msaada. Kwa hiyo Amana haiwezi kujiendesha yenyewe bila kuwa na wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika eneo hili ufinyu wa eneo na I mean ufinyu wa budget ni moja ya changamoto kubwa ambayo inapelekea miundombinu isiweze kuboreshwa kwa haraka kadri ya matamanio ya taasisi. Amana Hospitali ni muumini wa ubora, na nadhani mtaona kwenye maono yetu hapo, kwa maana ya vision, tunatamani kuwa taasisi bora kabisa inayotoa huduma bora Tanzania. Kwa hiyo tukiongelea hospitali za rufaa za mikoa 28 zilizopo Tanzania, tunatamani Amana Hospitali iwe ni namba moja katika kutoa huduma hizo. Na hilo nadhani mheshimiwa unaweza pia ukashuhudia katika hii certificate ambayo tumepewa. Hii ni certificate ya ubora, ambayo certificate hii imepatikana kupitia vigezo vya kimataifa. Kupitia hii Safe Care ambao wameweza kufanya tathmini ya hospitali zote. Amana Hospitali imeweza kujipatia au kufikia level 4 ya utoaji huduma, ambayo tafsiri yake ni kwamba imebakiwa level moja tu itambulike kimataifa kama ilivyo Aga Khan. Hii ni hatua kubwa sana ambayo tunajivunia, lakini kimsingi ni changamoto pia kwamba ili kuweza kusustain hiyo level 4 inahitajika nguvu kubwa, inahitajika michango, inahitajika mawazo mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana pia bado tunaendelea kushukuru kwa wadau wowote ambao watajitokeza katika kufanikisha hili. Changamoto nyingine ambayo nadhani wote tunaweza kuwa ni mashahidi ni ufinyu wa eneo. Ufinyu wa eneo la kutolea huduma kwa maana ya miundombinu ya zamani na miundombinu ambayo Haiwezi kukidhi ongezeko hili la huduma ambazo zinatakiwa. Labda niseme tu kwa uchache ni kwamba ukiangalia miaka 10 iliyopita na sasa kuna ongezeko kubwa sana la huduma zinazotolewa hapa hospitali. Mwaka 2010 hospitali ilikuwa na madaktari bingwa 4 tu. Lakini tunapoongea leo hii hospitali na madaktari bingwa wasiopungua 30. Kwa maana hiyo huduma zinatolewa katika maeneo mbalimbali ikiwemo huduma za upasuaji, huduma za uzazi, huduma za watoto na huduma nyingine mbalimbali za kibingwa zikiwemo za macho pamoja na masikio. Sasa ongezeko la huduma hizi haziwezi zinatakiwa kuendana kimsingi na ukubwa wa eneo lakini na miundombinu iliyopo. Kwa katika eneo hili mheshimiwa, tunatamani sana na tunaomba kama taasisi Amana iangaliwe kwa jicho la kipekee. Ni hospitali pekee na kubwa katika eneo hili la Ilala, na ukiangalia idadi ya wateja inayopokea na huduma inazotoa, kimsingi hospitali inatakiwa kuongezewa eneo. Tulikuwa na mchakato mrefu kidogo wa kuomba eneo la mbele ya hospitali linalojulikana sana kama Amana Vijana Center. Ni mchakato ambao kidogo umekuwa mgumu kwa miaka mingi, na tumefikia hatua ambapo sasa National Housing waliomba wizara waweze kubadilishana kwamba wizara itoe kiwanja na wao waachie eneo, lakini imekuwa na ugumu kwa sababu pia wizara yenyewe ina changamoto ya maeneo ya kutoa. Lakini kipekee tunaomba kuwasilisha ombi hilo kwako ili Amana iweze kujitanua na kutoa huduma zinazostahili kama hospitali ya rufaa ya mkoa. Bila kufanya hivyo, changamoto hizi pengine zitatuchukua miaka mingi katika kufikia lengo letu. Tunatamani ifike mahali sasa hata mheshimiwa ukija hapa uweze kulazwa hapa comfortable kabisa kama ambavyo ungeweza kulazwa Aga Khan na kwingineko ambako wana huduma labda pengine ambazo zinavutia zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaomba tulifikishe kwako na utaangalia namna gani ya kuweza kutusaidia. Kwenye eneo la budget kuwa finyu, kwa kushirikiana na wizara bado tunaendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na ufinyu huo. Lakini tunaelekea pengine mwezi wa 10 mwaka huu tuna zoezi la fundraising la kuangalia namna ambapo tutaweza kukusanya fedha na tuweze kutanua au kupandisha jengo la wazazi liweze kupokea au kuaccommodate wagonjwa wengi zaidi. Kwa sasa hivi hali ni mbaya, kwa maana kwamba kuna wakati wagonjwa wakiwa wengi wanalazimika hata kulala wawili wawili, kitu ambacho sio kizuri sana kiafya. Kwa kwenye eneo hili tutaomba pia kupitia kwako na wadau wengine watakaoguswa, tuione hiyo kwamba tutakapokuwa tumeanzisha hiyo fundraising, basi tulione kama wadau wa afya na wadau wa Ilala katika kuifanya hospitali iweze kufikia malengo yake kwa wakati na kuwafikia wateja walio wengi. Basi baada ya kusema hayo, nisipoteze muda mwingi kwa sababu natambua pia una safari. Nipende kushukuru taasisi ya ZAMZAM kwa mara nyingine kwa namna ambavyo wameguswa na kuweza kutufikia. Tumepokea kwa mikono miwili. Hii naomba iweze kufungua njia kwa wengine wote ambao wataguswa waone kwamba hospitali inahitaji msaada pia. Management isiachiwe peke yake. Kwa hiyo tuwe ni sehemu ya jamii tuweze kuguswa na kuona kwamba hospitali inahitaji mapinduzi makubwa. Tuunge mkono juhudi za viongozi wa hospitali na Wizara ya Afya kwa ujumla katika kutekeleza majukumu haya. Lakini pia kwa niaba ya Mnazi Mmoja na wenyewe tunapokea msaada huo wa wheelchair ya 10 ambazo mmezileta kwa ajili ya Mnazi Mmoja. Wameshindwa kufika hapa kwa wakati, lakini naamini wetu rasmi Mheshimiwa Mbunge wa Ilala na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzungumza nasi machache, na baada ya hapo pengine kwa dakika chache tutapita kwa baadhi ya maeneo ambayo Tutaweza kuonesha maeneo yetu ya hospitali machache ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi atapendeza kupita kuiangalia. Karibu sana mgeni rasmi.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada za maboresho za vituo hasa kwenye masuala ya afya nchini mwetu. Rais ameboresha hospitali hii, hospitali ya Muhimbili, hospitali za Temeke, Kinondoni, Ubungo mpaka Kigamboni na nchi nzima kwa ujumla. Sasa hivi wilaya zote zina mitambo ile mikubwa ya MRI pamoja na mashine za dialysis. Zote hizi ameleta Mheshimiwa Rais ili kusaidia wananchi wake. Katika jimbo hili kwenye kata Mchikichini tunajenga kituo cha afya. Hasa mimi naona kile sio kituo cha afya, naona ile ni hospitali. Sababu ni ghorofa 6 nafikiri, 6 au 5? 5. Na itakuwa na huduma zote za upasuaji, za kulaza wazazi, wodi ya watoto. Kwa hiyo inabidi waende Buguruni au waende Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutajenga kituo, tutajenga zahanati pale. Lakini sasa juzi tumeongezewa pesa zingine na huyo mfadhili, tunajenga wingi ya wazazi eneo lile lile. Kwa hiyo na uhakika tutapokea wazazi kutoka eneo lolote nchini Tanzania mwenye mahitaji ya kupata huduma, sababu vituo hivi tunavijenga kwa sababu ya Watanzania. Yoyote kutoka jimbo lolote, mkoa wowote, anakaribishwa kuja kutibiwa kwenye hospitali kwenye jimbo letu kutokana na maboresho ambayo yanafanywa. Mheshimiwa Rais ameamua, sababu MSD sasa hivi inabidi hospitali wawapekee pesa za dawa, wao wachukue pesa wakatafute dawa. Mheshimiwa Rais amesema huo mchezo hataki. Sasa MSD wanapewa mtaji kufungua, kununua dawa zao na kuweza kuhudumia vituo vyote vya afya nchini, wanapoleta pesa na wao kuwapa dawa hapo hapo kwa muda huo huo na kuto kuchelewesha. MSD kama ana dawa, vituo vyetu hivi vinapata tabu kwenda kwa taasisi za binafsi na kununua dawa kwa gharama ya juu sana. Kwa Mheshimiwa Rais ameliona hili na bajeti ya juzi kama umeona zimetengwa pesa ambazo MSD sasa watakuwa na mtaji maalum ambao watakuwa nao kununua dawa na mahitaji zote ambazo hospitali zetu watazihitaji. Isipokuwa kwenye bunge hata mimi nilisema swala la gharama. Gharama bado za hospitali ziko juu sana. Vipimo hivi vya MRI, vipimo vya dialysis bado viko juu. Ukitizama mitambo hii imenunuliwa na rais, umeme analipa rais, mishahara analipa rais. Nyinyi wataalamu mnafundishwa na serikali. Najua kuna vifaa ambavyo kwenye dialysis kuna vifaa vikishatumika lazima vitupwe. Maana huwezi kutumia mpira huo mmoja kupitisha damu ukampitishia mtu mwingine, mnaweza mkaanza kuambukizana. Lakini bado ukisema kuna baadhi ya nchi kufanya kipimo hichi ni kama 50,000. Sasa baadaye nikaja nikachunguza, nimeifuatilia sana, nikawa unajua sisi mitambo yetu inatoka nchi tofauti, hizo nchi wanatuzia kwa gharama ya juu. Tuanze sasa mkakati wa kubadilisha mitambo, tuanze kununua mitambo ya gharama ya chini ambayo inatoa huduma hiyo hiyo kusaidia jamii yetu ili na wao wapate. Sababu leo utakuja mgonjwa unamsaidia 250,000. Huwezi ukamsaidia 250,000 mara tatu kwa wiki. Umeelewa mganga? Haya. Sasa umezungumzia Amana Social Hall. Ndugu yangu wewe labda hapa ni mgeni. Hii biashara tumeanza nayo 2008. Na hoja hii nilijenga mimi tulipokuwa kwenye halmashauri. Nilipitia kitabu cha mgawano wa mali. Sababu kama mtakumbuka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilivunjwa mwaka 96. Ilirudishwa mwaka 2000. Na wakati kipindi kile rais alikuwa ni Mkapa na waziri mkuu alikuwa Mheshimiwa Sumaye. Ilivyorudishwa kulikuwa na kitabu cha sheria cha kugawana mali. Mle ndani social hall ya Amana ni mali ya Ilala Municipal. Mkuu wa mkoa kipindi kile ni Lukuvi, no, alikuwa Makamba, aidha alikuwa Makamba Lukuvi au Lukuvi Makamba, whoever. Nikipeka hoja kwake, tunataka hii social hall ili Kuongeza eneo la hospitali ya Amana. Kwa hiyo serikali ikaitafakari, lakini National Housing kama kusema mganga hapa wameleta kidogo uzito, lakini bado tunaifuatilia. Na nafikiri hii inabidi ni na mkuu wa mkoa mara ya mwisho Mheshimiwa Makalla aliniambia alishamwandikia barua mkubwa wa nchi kumweleza kadhia hii. Na Mheshimiwa Rais ana mambo mengi, tutamkumbusha. Maana hapa inahitaji sasa ni nyundo, hakuna lingine. National Housing yake, Amana yake, wananchi wake wanaendelea kuugua. Tunataka wananchi wapone. Hizo National Housing hazitapata wapangaji kama wananchi wanaumwa. Mabenki hayapati watu kuweka pesa benki kama wananchi wanaumwa. Maana baada ya kuweka pesa benki wananchi watakuwa wanajitibia. Kwa hili tunalifuatilia, uko muhimu. Na hapa wala sio kitu cha kuvunja, ni kunini tu, kuchora vizuri na kuboresha tu maeneo ili huduma sasa ziongezeke kwenye eneo la pale. Nawapongeza sana ZAMZAM. Sheikh Abbas alinishawishi mwaka 2008 nende nikahiji. Alhamdulillah nikaenda kuhiji. Sijiti alhaji, sio ni sababu. Lakini wengine wakaenda kidogo tu alhaji, alhaji. Kuna mmoja mwenzetu kwenye kadi yake kila siku alhaji, alhaji. Sisi wengine alhaji tumwache Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, awakosee na nyie, awasamee na nyie, wote wa rika zote, wa imani zote, sababu wote tunakwenda hiyo sehemu moja. Sasa hawa wanatimiza ule wajibu wa kupunguziwa madhambi na kupunguziwa adhabu ya moto ambayo wote inakwenda inatusubiri. Na kila unapotoa sadaka, ukitoka nje, na sadaka sio lazima pesa au kutoa wheelchair. Ukimchekea mtu tu sadaka, ukimsalimia mtu sadaka. Na nyinyi wauguzi na madaktari, kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana kwenye taifa letu, lazima tuwapongeze. Najua changamoto zipo. Saa ingine anakuja mgonjwa mwingine, saa ingine naye anakuwa na matatizo yake, tuko na nyumbani, akifika naye anaanza fujo, na wewe unakuwa umechoka, saa ingine umehudumia wagonjwa wengi, na wewe binadamu, saa ingine kunakuwa na reaction huku na huku. Lakini all in all, kwa kweli mnafanya kazi nzuri na tunawapongeza kwa namna mnavyojitolea na namna mnavyojali maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Abbas na timu yako, leo tunapokea zawadi kubwa sana. Kupata viti hivi kusaidia wagonjwa wetu ni jambo la heri sana.
Amina inshallah.
Wagonjwa wengine inabidi wabebwe, hasa ukiwa na mgonjwa mwingine mnene unapirika, na hata ukiwa na mgonjwa mwembamba unaweza kukuta usimkamate vizuri, miguu ikawa huishiki. Lakini akikaa kwenye kiti, na hasa kwa mwanamke anapata staha, kwa hata mwili wake ule unahifadhiwa, kwa hapati tena kuonekana kanga imekwenda huku au imekwenda huku. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunapongeza sana. Baada ya maneno haya machache, karibishe kamanda mkuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala aseme mawili, atutoe shukrani za mwisho, baadaye atufungie kikao. Karibu Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mheshimiwa Spika ambaye pia mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa diwani mwenyeji, madiwani wote wa kata ambao mpo katika hadhara hii, Mheshimiwa kaimu mganga mkuu wa hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ya Amana, Mheshimiwa Shabas mkurugenzi wa ZAMZAM, waheshimiwa wote ambao mko katika hadhara hii, itifaki imezingatiwa.
Dada.
Habari za asubuhi. Awali ya yote, nami niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia afya na uhai na tumekutana leo hapa. Mimi nimepewa nitoe neno moja la shukrani, wenzangu wamezungumza mengi sana.
Hapa niko kufanya ziara rasmi.
Sasa mimi nijikite katika shukrani. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru ndugu zangu wa ZAMZAM kwa jambo kubwa hili ambalo umelifanya leo tumekutana.
Bahati mbaya nimesahau kwenye likizo chini wataka nyundo. Nitaomba nitumie nafasi yako kwa dakika 5 tu sawa. Kwa hiyo kupokea viti nitarudi nao hapa ili tutafanya ziara rasmi, nitakuja na diwani wa kata.
Lakini pia niwashukuru wote ambao mmekuja katika hadhara hii. Najua Jumamosi na majukumu ya kifamilia na kutafuta riziki, lakini mmekuja kuungana nasi katika jambo hili.
Sawa.
Nawashukuru sana ambao pindi tukipata maradhi. Kwa hiyo niwapongeze sana, mmefanya jambo kubwa, jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa hili halitoshi hivi hivi, kwa kuwa nao ni taasisi na Sheikh Ahmad pale sana na chopeza chopeza bana, karudie karudie, kama hii hakuna linyuu ile ile.
Leo tutafanya rasmi. Mimi nasema nikirudi tutaifanyia. Sawa.
Lakini niseme nishukuru Ni taasisi ambayo inafanya kazi vizuri kwa uadilifu. Mke wangu alikwenda hija na taasisi hii, mimi na wawili, mmoja kaenda, mmoja bado. Mmoja kaenda kaenda na taasisi hii, alisifia sana kwa huduma ambazo Zamzam anatoa katika masuala ya hija, na akatamani kwamba baadaye basi naye kama miongoni wanaojitolea, akamwambia hapana, Mungu akujalia utakwenda tena.
Mwakani inshallah.
Kwa hiyo tuone kwamba hapa Ilala tuna taasisi na gerezani makao makuu ambayo inatoa huduma kama hizi, lakini ili kuunga mkono basi tukishawishana, kama mtu anapata chochote, tuone kwamba Zamzam ni mahala salama kwa kwenda hija au umra. Kwa hiyo tunashukuru sana. Basi mimi niishi hapo, niseme naendelea kuwapongeza madaktari.
Abasi Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya ZAMZAM Center. Taasisi ya ZAMZAM Center imeanza mwaka 2011. Na malengo yake ni taasisi ya kusaidia jamii pamoja na huduma za kiroho. Kwa leo tumekuja kutoa msaada huu wa viti hizi wheelchair kwa hospitali zetu mbili za wilaya ya Ilala, Amana na Mnazi Mmoja, viti kama 20. Na tumeguswa kwa sababu sisi ni miongoni mwa jamii na tunapokuja katika mahospitali tunajua nini mahitaji ya hospitali zetu hizi. Kwa hiyo tukaona kwa namna moja au nyingine kile tulichoweza kujaliwa mwaka huu japo kidogo, lakini tutoe, na huu ni mwendelezo tu wa mambo mengine. Na kama pale tulipomsikia kaimu mganga mkuu kwamba wana changamoto ya vitu mbalimbali, na sisi tunamwahidi kwamba changamoto yake sisi tutaichukua, tutaiwakilisha nje huko tunapokwenda, tukipata wafadhili zaidi tutawaleta waje kusaidia jamii.
Shehe, tuambie mwaka huu ni mahujaji wangapi mnaopeleka Maka?
Safari zetu za mahujaji, kwanza tunaondoka Jumatatu kesho kutwa, na mwaka huu tuna mahujaji tunawasafirisha kwa taasisi yetu ya Zamzam ni 105. Na tunategemea kuondoka tarehe 19 hiyo, tutarudi nchini tarehe 9 Julai. Majina yangu naitwa Abbas Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zamzam.